Niwapongeze kazi kubwa inayofanywa na mwenyekiti wenu wa wilaya ya Makete, ndugu yetu Ibrahim Gogo, pamoja na timu yake, wanafanya kazi kubwa sana. Pengine tusingekuwepo hapa leo kama sio jitihada zao za kuhakikisha tunakuja katika maeneo yenu, tunazungumza nanyi mawili matatu yanayohusiana na mustakabali wa taifa letu. Kipekee tumekuja Makete, tumekuja Matamba, tumekuja Itundu kwa sababu tunafahamu mbele yetu tuna uchaguzi mkubwa, tuna uchaguzi muhimu, tuna uchaguzi utakaokwenda kuamua mustakabali wa watu wa Matamba, wa watu wa Itundu, wa watu wa Makete. Na uchaguzi huo ni uchaguzi wa serikali za vitongoji, ni uchaguzi wa serikali za vijiji. Ukiangalia unaweza ukadhani uchaguzi huu ni mdogo, ukafikiri labda uchaguzi wa diwani na mbunge ndo uchaguzi mkubwa. Lakini kwa maana halisi ya chaguzi za serikali za vitongoji, serikali za vijiji, ni chaguzi ambazo zitakwenda kuamua namna ya kuendesha maeneo mnayoishi kwa karibu zaidi. Serikali za vijiji, serikali za vitongoji ni ugatuzi wa madaraka. Madaraka yameondolewa serikali kuu yakaletwa kwenye vijiji na vitongoji ili wananchi waweze kujiamulia mambo yao, tofauti na awali ambapo kila jambo lilikuwa linaamuliwa na serikali kuu. Leo mtakapokwenda kuchagua viongozi kwenye vitongoji, hao ndio mnaotakiwa kufanya nao majadiliano ya nini kifanyike katika maeneo yenu. Ni bahati mbaya sana tunapokwenda kwenye chaguzi za aina hii, wananchi wengi hawana uelewa, hawajui wajibu wao. Tunaposema serikali za vitongoji tunamaanisha nini? Tunaposema serikali za vijiji tunamaanisha nini? Kwa sababu hatujui, tunaona kama ni mamlaka ndogo sana. Lakini na hata watawala, hata hao walioko madarakani wakija kuomba kura wanapiga na magoti. CCM wana kanidhamu fulani ka uongo sana. Huwa wanapokuja kuomba kura wanapiga magoti, wanawabembeleza kuomba kura. Ile siku ya uchaguzi wanawafuata mpaka majumbani mwenu, wanachukua viwete, wanachukua vipofu, wanachukua wazee vikongwe kabisa, wanahakikisha kila mmoja wenu amepiga kura kwa kubembelezwa, kwa kupigiwa na magoti. Siku mnayomaliza kupiga kura, zoezi linageuka. Walipiga magoti muwape kura, wakishatangazwa tu mnaanza kupiga magoti. Hakuna barabara, mnapiga magoti mnaomba. Hakuna maji, mnapiga magoti mnaomba. Ushuru ni mkubwa, mnapiga magoti mnaomba. Mambo yamebadilika, miaka 5 tusubiri. Mimi sielewi, sijui tumerogwa na nani, sijui kwa nini hatuwezi kukumbuka kwamba kwa nini CCM kila vinapofika vipindi vya uchaguzi wanakuwa ni wanyenyekevu kuliko kawaida, wanawakubalia hata Uchaguzi ukiisha, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji anaanza kubeba migambo, anakuja saa 8 usiku, wanadai michango, wanawavuruga. Kazi ile ya kupiga kura mlishaimaliza. Serikali za mitaa, serikali kuu imeamua kuleta fedha moja kwa moja kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kata zenu, tofauti na zile fedha ambazo zilikuwa zinaamuliwa matumizi yake kule juu. Leo wanawaletea huku chini. Walichokifanya, wametuma wawakilishi wao wa kwenda kuziangalia zile fedha namna zinavyotumika. Kwenye vitongoji wamewaletea kwenye vijiji wamewaletea watendaji wa vijiji. Mtendaji ni mwakilishi wa mkurugenzi, mkurugenzi ni mwakilishi wa waziri mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu katika nchi. Kwa hiyo fedha ikija ya maendeleo, wao wenzenu wametuma wawakilishi wao ambaye ni mtendaji kwenye kata, ambaye ni mtendaji kwenye kijiji, ambaye ni mtendaji kwenye mtaa. Serikali imetuma watu wake. Kwa hiyo mifumo ya utawala wa nchi hii iko ya aina mbili. Serikali imeshusha watu wake na ninyi mnaweka watu wenu, ili fedha inapokuja inasimamiwa na waliochaguliwa na wananchi, inasimamiwa na wale waleta fedha, wawakilishi wao. Mnasaidiana kuzisimamia fedha za maendeleo kwenye maeneo yenu. Sasa mtendaji akija, wewe uko kwenye hiki kijiji, mtendaji anakuwa ni Mungu, mnamnyenyekea, mnatetemeka. Mtendaji wa kijiji ni katibu kwenye vikao vyote vinavyofanywa vya halmashauri ya kijiji. Mwenyekiti ndo mwenye mamlaka ya kila fedha inayoingia kwenye kijiji chako. Mtendaji ni msaidizi wa kiongozi kwenye kijiji. Ila kwa sababu ya uelewa, mwenyekiti wa kijiji anatetemeka akimwona mtendaji wa kijiji kama amemwona Mungu hivi, kwa sababu ya uelewa tu. Hajui kwamba yeye ndo bosi katika kijiji. Ameletwa yule mtendaji, anasaidia kuangalia fedha za rais zilizokuja za kujengea zahanati kama zinatumika vizuri. Yuko pale kama msaidizi, anaangalia kama fedha iliyoletwa na mkurugenzi ya kujengea vyoo vya shule ama ya kujengea shule, kuangalia kama zile fedha zinatumika sawa sawa. Lakini wananchi kwa sababu ya kutokuelewa, tukimwona mtendaji tunatetemeka, mpaka mwenyekiti wa kitongoji akimwona mtendaji anachanganyikiwa. Sasa unajiuliza, yaani unamwona msaidizi wako alafu unachanganyikiwa. Mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji ndo mabosi kwenye maeneo yao. Hawa watendaji wanavoletwa, wanaletwa kuwasaidia. Kwa hiyo mnapokwenda kuchagua viongozi wa vijiji, wa vitongoji, hakikisheni mnachagua watu ambao watakwenda kuhakikisha kila senti inayoletwa kwenye vijiji inalindwa sawa sawa. Maana watendaji, bahati mbaya sana, watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji wakiwa mahali wanageuka ndo wapigaji wa zile hela, sio? Yaani hela zinakuja, ukisikia zimepigwa ujue mtendaji kashiriki, ujue mwenyekiti wa kijiji kashiriki. Yaani mwenyekiti katumwa na wananchi akasimamie fedha inayoletwa na serikali kuu, anashiriki.
Sawa, wanashirikiana, wanaiba. Ndio maana watendaji wako makini sana kuwapigania hawa wenye viti wa vijiji hawa ili washinde. Wakishinda, na ninyi mnajua watendaji ndio wezi wazuri sana wa kura kwenye siku za uchaguzi. Anaiba, akimaliza kuiba, mwenyekiti wa kijiji siku fedha imepotea, anashindwa kumhoji mtendaji, maana hata yeye mwenyewe aliyemfanya ashinde ni mtendaji. Sisi Chadema tuko hapa leo, tumekuja kuwaambia tena, ikiwapendeza, kama ingekuwa ni amri yangu, sisi tunachokitaka ni maendeleo. Sawa wapendwa, tunachokitaka sisi ni maendeleo. Kama tunataka maendeleo, serikali iliyoko madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watendaje kuwa hatujapumbazwa na akili za UCCM, akili za Uchadema, akili ya vyama vingine. Aliyeleta fedha ni serikali ya CCM. Anayekuja kuisimamia kutoka serikali kuu ameajiriwa na wale wale wa CCM. Ili hizi fedha zisimamiwe sawa sawa, wekeni mtu mwingine jicho la pili, msiweke wakina Mayemba wale wale, mtu na mdogo wake wametoka ukoo mmoja, wamepewa fedha waje kuzisimamia, wakila kila mmoja anamwonea aibu mwenzake, hakuna wa kumsema. Michango imekuwa ni mingi kwa sababu fedha halisi zinazoletwa kwa ajili ya maendeleo zinaliwa na watendaji, zinaliwa na viongozi wa serikali, wanalindana kwa sababu wote wametoka chama kimoja, wanaoneana aibu, wanafichiana madhambi. Mkiweka kama mtendaji ameletwa na serikali ya CCM, mkaweka mwenyekiti wa kijiji wa Chadema, ngumi zitakuwa zinapigwa, maana kila mmoja anamuinda mwenzake. Kama imeletwa milioni 500, mtendaji atahakikisha yule wa Chadema hapati hata 100, na mwenyekiti wa kijiji ambaye ni wa Chadema atahakikisha mtendaji hapigi hata 100. Maendeleo anapata nani? Nafikiri tunaelewana. Kama tutataka maeneo yetu yafanye mabadiliko, lazima tuweke akili kinzani, tusiweke wale wale fedha wameleta wale wale. Mwisho wa siku, kila mradi unaokuja, na niwahakikishie, Mheshimiwa Katibu wa Makambako amekuwa diwani pale Makambako. Hii michango ambayo ninyi mnachangishwa mpaka 10,000 70,000, yeye alikuwa ni diwani wa Chadema. Mtendaji ameletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wanapokwenda kwenye vikao vya kamati za maendeleo ya kata, wanasuguana kuliko kawaida namna ya kupanga michango ambayo haitakwenda kuwaumiza wananchi. Wakitaka kupanga michango, diwani anasema zile fedha alizotupa mkurugenzi ziko wapi? Hakuna kuweka mchango hapa. Kama kuna mchango uliowahi kuzidi kwenye kata ya mheshimiwa diwani hapa kabla ya mwaka 2020 ilikuwa ni shilingi 3,000. Yuko hapa atawaambia, kwa sababu alikuwa hawezi kuruhusu mtendaji aliyeletwa na serikali kuja kusimamia fedha kutumia vibaya fedha iliyotoka serikalini. Alikuwa hawezi. Michango ilikuwa inavumilika. Huwezi ukakuta migambo inakwenda kwenye nyumba za watu saa 10 usiku inafuata michango. Mambo hayo Kutwa viongozi walioko madarakani wawaheshimu na waheshimu mamlaka yenu. Siku ukija mchango, mwenyekiti wa kijiji ndo mwenye rejista, ndo mwenye majina ya wanakijiji wote kwenye eneo lenu, wanajua idadi yenu. Kwenye kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji ndo anayejua idadi ya wananchi walioko kwenye kitongoji. Kama kuna jambo la lazima linahitaji mchango, mmeweka mwenyekiti wa kijiji wa Chadema, mtendaji yuko pale anayetokana na serikali ya CCM. Diwani, namaanisha mwenyekiti wa kijiji, atasema tujihesabu kwenye kijiji tuko wangapi, lete rejista, italetwa rejista. Kwani tunahitaji shilingi ngapi? Tunataka 10,000. Mnaita vikao vya kijiji, mnakubaliana kijijini tuko 500, mchango tunaoutaka utakaomaliza jengo hili, mnafanya mahesabu ni shilingi 800. Mtagawanya kwa shilingi, mtagawanya kwa wale watu walioko kwenye kijiji chenu, kiasi kitakachopatikana mtakubaliana kwenye mikutano ya kijiji, kila mmoja ataondoka na amani. Fedha itakayopatikana mna uhakika itakwenda kufanya kazi, maana mmetuma watu wawili ambao hawaingiliani, watakwenda kulinda zile fedha. Kama si hivyo, tutaendelea kulia, tutaendelea kupiga magoti, tutaendelea kuhangaika, lakini hakuna namna mbunge atakuja kukusaidia hapa. Hiyo namna haipo. Matatizo yenu mnayajua ninyi hapa. Msipoyachimbua, kazi kubwa ya viongozi kwenye serikali za vitongoji ni kuibua hoja kwenye vikao vya vitongoji kwamba kitongoji sasa kinahitaji shule, hapa hatuna shule, shule iko mbali. Mnachukua